Hola, naendelea nielezee kidogo zaidi kuhusiana na kuamini isivyo sahihi. Kwa hiyo katika kipindi ambacho nilikuwa nikipitia changamoto, ni changamoto ambazo sio haziko obvious, yani hazionekani sana kwa watu, ila hatimaye mwishoni zilianza kuonekana. Ilikuwa ni inaitwa ni panic attack, ilikuwa ni anxiety. Nilikuwa nafanya kazi na ile kazi ilikuwa ni ina mazingira fulani magumu, ilikuwa na uncertainty, ilikuwa haina uhakika, yani huwezi kujua kama kesho kazi itakuwepo au la. Na tumaini langu, ndio hapa sasa naenda kwenye mzizi wa tatizo. Tumaini langu lilikuwa ni kwenye ile kazi. Kwa hiyo niliiangalia ile kazi kama chanzo, na ilimsikitisha sana Mungu, kwa sababu nilikuwa nikimwomba Mungu. Siku moja nikasikia akiniambia kwamba yani hujui moyo wangu, you don't know my heart, it grieves me, it grieves God. Mtu ambaye either hamwamini, inaitwa kutokuamini, kuamini uongo au kuamini isivyo sahihi. Kwa nini? Akanipitisha kwenye Mathayo sura ya 6 kama sikosei, kama sio sura ya 6, sura ya 12, ambapo kuna ile ni sura, kuna ile anaongelea ndege wa angani wanaoishi, hawalimi wala hawapandi wala hawavuni, lakini Bwana anawalisha wote. Akanipitisha kwenye maeneo mengi yanayoonyesha jinsi yeye alivyo mpaji. Yeye ndiye mwenye, yani yeye ndiyo source ya uzima wa kila aliyepo katika mwili, awe ni mwanadamu au awe ni mnyama. Ukisoma katika Zaburi ya 136 kuna mstari mmoja anasema anawapa yeye awapae wenye mwili chakula. Yeye ndiye awapae wenye mwili chakula. Wote wenye mwili chakula kinatoka kwa Bwana, huyu ambaye ni mmiliki wa mbingu na nchi. Nikaenda kwenye, ukisoma kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, anasema msijisumbue kwa neno lolote. Ukisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 1 anaongelea kuhusu msifadhaike. Ukisoma Yoshua sura ya 1 mstari wa 9 anaongelea kuhusu usifadhaike. Mimi nilikuwa na mfadhaiko, nafikiri anxiety kwa Kiswahili ni mfadhaiko. Nilikuwa na mfadhaiko, mfadhaiko wa maisha, mfadhaiko kwa kukosa tumaini, kwa kukosa kumtumainia Mungu na kuanza kuyatumainia mambo ya ulimwenguni. Kwa ukisoma hiyo mistari niliyokuelekeza hapo, kama unayo anxiety, yani kama una mfadhaiko kwenye maisha, kama ukisikia habari yoyote ya kukuwajibisha, unapata changamoto, unapata tabu sana, ulali kabisa usingizi usiku, kwa sababu inaonekana kana kwamba kwa wewe kushindwa kwako kulifanya lile jambo ambalo limekuja mbele yako ndio mwisho wa dunia. Kama una hali ya namna hiyo, unahitaji msaada, unahitaji serious help, kwa sababu hilo tatizo linakuwaga linaongezeka. Yaani linaongezeka vipi? Yaani ni kama linajaa hivi. Likisha kujaa kwenye mwili wako, linasababisha hayo magonjwa ambayo ni uncommunicable disease, magonjwa yasiyoambukizwa. Itakuletea kitu kinaitwa stress. Alafu ile stress inaendelea mpaka inakuja kuzaa mfadhaiko. Mfadhaiko ule unaharibu metabolic system, mfumo wa mwili. Sijui kwa Kiswahili ni nini hiyo metabolic system, lakini ni mfumo mkubwa zaidi wa uendeshaji wa mwili, kiasi kwamba hata chakula unaweza ukawa huli. Kuna watu ambao hawapati usingizi, hawalali kabisa, yaani yeye analala labda masaa 2 kwa siku. Sasa usingizi umeumbwa na Mungu.
Na mimi nilivyokuwa nakosa usingizi nitakwambia nilichokuwa nakifanya. Ni kile kile nilichokisema hapo mwanzo. Lakini nataka nikuongezee pia mstari mmoja kwenye waraka wa kwanza wa Petro, ambapo anasema jinyenyekesheni chini ya mkono hodari wa Mungu naye atawakweza kwa wakati wake. Anasema mtwisheni yeye fadhaa zenu, yani ile mifadhaiko, your anxieties, ile mifadhaiko yenu mtwisheni yeye. Mtwishe yeye afu uingie kwenye raha yake. Nafikiri nimeshafundisha kwa habari ya kuingia katika raha ya Bwana. Kwa hiyo mtwishe wewe mifadhaiko yako yote. Harakisha kufanya hivyo na uzoee kufanya hivyo. Inatakiwa ujenge mazoea kwamba unapokutana na mfadhaiko wowote na kitu chochote chenye kufadhaisha au fadhaa yoyote kwenye maisha. Kwa mwingine fadhaa inaweza ikawa ni chakula. Yaani hana ujuzi wa kukabiliana na ukosefu wa chakula. Hana skill. Kwa mwingine mfadhaiko wake, kinachofadhaisha ni ada. Ada ya watoto shuleni. Mwingine kinachomfadhaisha ni kodi ya nyumba. Mwingine kinachomfadhaisha ni cheo. Hana cheo. Yaani kuna watu ambao kila mtu kuna kitu chake ambacho anahitaji kutoka katika hicho. Jinyenyekeshe chini ya mkono hodari wa Mungu. Mtwike wewe fadhaa, mtwike yeye fadhaa zako zote. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana uwezo, ana ubora, ana qualifications za kuweza kusustain. Alikwisha kushinda ulimwengu. Ukishamtwisha sasa, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kujiachia. Kwa nini? Jiulize swali moja. Je, kule kufadhaika kwako kunatatua matatizo mangapi? Yaani yale matatizo yako yanatatuliwa kiasi gani cha matatizo yako kinatatuliwa kwa kufadhaika? Umefadhaika, umeongea, umejidunisha, umekata tamaa. Umetatua matatizo mangapi? Umelipa kiasi gani cha ada? Umelipa kodi kiasi gani? Umetekeleza wajibu wako kiasi gani? Utakuta hakuna chochote ambacho umekifanya ukazalisha ukasababisha matokeo mazuri kwa kufadhaika. Actually Yesu anauliza mara kwenye ile Mathayo, bila shaka ni sura ya 6. Anasema ni nani ambaye kwa kujisumbua anaweza kuongeza urefu wa unywele wake au urefu wa mkono wake? Nani anayeweza kufanya hivyo? Yaani kwa kujisumbua kwingi, ni nani anayeweza kuongeza urefu wa mkono wake? Au ni nani anayeweza kuongeza urefu wa nywele yake kwa kujisumbua kwingi? Tazama jinsi ambavyo tupo katika dhiki. Sasa Yesu amekuja kututoa kwenye ile dhiki kwa kutupa maarifa ya kusema hizi dhiki ukikabiliana na dhiki, namna ya kukabiliana nazo, zipeleke kwa Bwana Yesu. Mkabidhi yeye. Ukishamkabidhi, kuna vitu vingine unatakiwa kuendelea navyo. Haujaridhika na mazingira fulani, usijistress, usijishinikize, kwa maana kule kujishinikiza hakuwezi kukutatulia lile tatizo. Hii ni tunda la Roho linaitwa ustahimilivu, patience. Ni tunda la Roho ambalo kwa kweli ni vigumu sana kudhihirika katika maisha ya wengi, kwa sababu wengi wanapenda wapate matokeo haraka. Sasa nirudi kwenye nilipokuwa napata hizi changamoto mimi mwenyewe nilifanya nini? Nilifuatilia mistari ya kwenye Biblia ambayo inaongelea Mungu kumpa mpenzi wake usingizi. Hiyo utaikuta kwenye Zaburi ya 127, 127. Maana Bwana humpa mpenzi wake usingizi. Bwana ndiye anayekupa usingizi. Ukisoma pia katika Mithali, nafikiri ni Mithali sura ya 3 mstari wa 10 na pale mbele, anaongelea jinsi ambavyo usingizi wako hautakuwa disrupted. Ukilala, yani ukimkabidhi Mungu fadhaa zako, ukimkabidhi Mungu mazito yako yote kabisa, Kwa sauti na kwa ujasiri na kwa unyenyekevu kwamba Baba, mimi haya siyawezi, ni mazito mno kwangu haya, ninayaleta kwako, wewe ndio unayeyaweza kwa ajili yangu, na nina ushuhuda ya kwamba umeweza. Nenda kwenye shuhuda kadhaa za, ndio maana unatakiwa kusoma, kujifunza sana neno la Mungu. Ukienda kwenye masimulizi ya wafalme wa Israeli, kuna mfalme anaitwa Yehoshafat, kuna mfalme anaitwa Hezekia, kuna mfalme mwingine anaitwa Josiah. Huyo Josiah sasa ni the opposite of hawa wawili. Jehoshaphat alikabiliana na majeshi ya wafalme watano. Yaani watu, kwa mujibu wa Biblia anasema watu wale yale majeshi, namba, idadi ya wale watu ilikuwa imetapakaa kama mchanga wa baharini. Wanakuja kupigana na Yehoshafat. Na Yehoshafat hakuwa na jibu la hilo swali gumu. Akamwambia Mungu, Baba, siwezi mimi kukabiliana na hawa watu, wamenizidi, tazama jinsi walivyo wengi. Basi kwa sababu alijinyenyekesha kwa Mungu, chini ya mkono hodari wa Mungu, Mungu akamtumia nabii akamwambia Yehoshafat na nyinyi wote enyi wana wa Israeli, vita hii sio ya kwenu, ni ya Bwana. Nyinyi furahini tu, Bwana atavipiga hivi vita. Na kweli Bwana alivipiga vita na yale majeshi yote kabisa, mpaka walipigana wao kwa wao, mpaka wakabakia watu wawili. Huyu mmoja akamuua huyu, na huyu mwingine kabla hajafa akamuua yule mwingine. Hawakushika silaha kupigana nao. Wenyewe kazi yao ilikuwa ni kwenda kuteka nyara tu, kukusanya nyara tu. Kwa nini? Walimtegemea Mungu, na Mungu alijiinua, alijidhihirisha, eti alijiinua, alijidhihirisha kupitia wao. Yehoshafat, ukimwangalia Hezekia aliletewa barua na mfalme wa anaitwa Senakeribu, mfalme wa Syria. Senakeribu alimtuma amiri jeshi wake mkuu, akaenda akapeleka barua ya kuwatisha na kuwatetemesha kabisa Israeli. Akawaongelea maneno makubwa, anasema Mungu ndo amenituma kuwapigeni nyinyi, msimsikilize Sedekia asiwadanganye. Sedekia yule akaichukua ile barua akaipeleka hekaluni, akawatuma wale watumishi makuhani, akasema na Mungu akamwambia, Mungu, tazama maneno ya huyu mfalme Senakeribu, sisi hapa hatuna nguvu. Yani anasema, yani watoto hapo za tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuwazaa hazipo. Alikuwa anaongea kwa lugha ya picha. Alivyomaliza kuongea akaenda kwa nabii Isaya. Nabii Isaya, Mungu akamtuma nabii Isaya akamwambia, leo hii nitaonyesha wokovu kwenu, nitamuonyesha huyo Senakeribu, na maneno aliyosema kwenu yatamrudia, hatothubutu kuangamiza nyinyi, hamtapigwa hata mmoja. Na kweli Senakeribu akasikia habari ya vita huko nyumbani, akaondoka kwenda kupigana huko, akawaacha, akamwacha Hezekia na watu wake. Alivyokwenda huko nyumbani kwake, akakuta watoto wake wawili wakaja. Alikuwa kwenye kambi maana alikuwa ni mtu anakula bata sana. Akiwa kambini watoto wake wakaja wakamuua. Ikawa mwisho wa Senakeribu. Lakini ni kwa nini? Na nafikiri kabla ya hapo pia sijaongelea kitu kimoja. Lile jeshi lake walilala asubuhi wakaamka, maelfu ya wale wanajeshi wakafa. Yaani walikufa tu pap. Pumzi iliondolewa kwao. Pumzi iliondolewa. Huyu Mungu unayemtumainia ndiye anayetoa pumzi ya uzima kwa watu. Ukimtegemea, ukimtumainia, anaweza kufanya yale aliyofanya na watu wake pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kujifunza zaidi.